TSC imetenga shilingi bilioni 1 ya kukuza walimu na pia imeweka mipango ya kuajiri walimu wengine 6,000. Sheria inapendekeza kuwa utekelezaji huu pamoja na kuimarisha sifa za walimu kuanzia kiwango cha diploma.
In Kenya now, teachers are going to be trained as diploma. They are no longer going to be trained as P1 certificate, both for ECD and for primary. And now for secondary, you are doing diploma, secondary education, and the degree itself at the universities.
Happen to the teachers who are in colleges who may not necessarily have the requisite qualifications? We are consulting with the ministry, and I know at the end of the day we shall have a solution as to what will happen. I don't think this is something that should worry us so much.
TSC pia imependekeza kuwa kila mwalimu anafaa kupata alama ya C na angalau alama D chanya katika somo la hisabati na alama C hasi katika somo la Kiingereza.
All the TSC is proposing is that score C plain and at least a D in mathematics and a C minus in English. If you do an analysis of KCSE results, because you always attend when the results are being released, the column, the worst subjects in the Republic of Kenya scores at the end of Form 4 or Class 8 is mathematics and languages.
Walimu pia wameweza kuhakikishiwa matibabu bora huku mpango wa matibabu ukiendelea kuboresha mbinu zake kuhusiana na jambo hili. Katika ripoti yetu tulihusisha Wakenya kutupea hisia zao kufuatia mageuzi haya katika Wizara ya Elimu.
Kwa majina yangu naitwa Anto. Hiyo marks, kupunguza hiyo marks ya shule hivyo, hiyo grading system kuilower chini, naona iko na disadvantage juu watakuwa na mafuriko sana kwa ni hizo chuo, kutakuwa na watu watakuwa wengi hawana yani hadi kaa ulikuwa haukuwa na hiyo, haukuwa na content ya kuingia shule, utapata mtu amekuwa tu mwalimu for the sake of. Then sa swali yangu ni moja, after wamehad hizo ni wamelower hizo grading system, watapata wataongezea mashule, wata create job opportunity, ama itakuwa tu just kuongezea tu walimu ili ijazie tu kufurahisha tu watu ama? So mi kwa maoni yangu naona hiyo grading system kuilower, wana waste watu wengi na watakuja kuwe kuna walimu wengi, watu wengi, yani I mean watu wengi wasome walimu ni kuwe hawana ile job opportunity.
So, kwa majina I'm Moseneta. So hiyo kitu ya hizo grade hizo, so mwalimu aingia pale na grade dogo itakuwa disadvantage kwa wanafunzi. Juu utapata mwalimu alikuwa na grade dogo anataka kufunza mwanafunzi apate grade kubwa, which hiyo haiwezi. So inafaa kwa mwalimu ako na grade kubwa ndo mwanafunzi pia apate grade kubwa, hiyo kitu balance hapo. So huwezi funza mtu na uko na grade dogo expect apate grade kubwa. So lazima pia yeye atakuwa tu kama grade dogo dogo. So students kwanza hawatakuwa na heshima kwa ule mwalimu. Juu huyu student ataambia huyu mwalimu aje, wewe ulikuwa na grade dogo, so uniambii kitu. So nataka pia huyu student apate kwa na mwalimu mwenyewe alikuwa ameachieve, alikuwa na grade kubwa, but at least ile kitu anamwambia, as in student mwalimu anamwambia mimi nilikuwa na yeye, so wewe unafaa pia kupata yeye. So kuna venye mimi wewe ulikuwa na D unataka mimi nipate A, hiyo haiwezi. Kwa hivyo wanafaa tu, inafaa tu kubaki the same same. Hiyo story wafunge, wamalizane hiyo story. Ibaki tu the same same. Tuko na walimu equipped vizuri.
Kwa majina ni Kevin Kamande. Kama sasa venye wamesema unaweza somea walimu ukiwa na D, sio mzuri kwa sababu hiyo already alifail. Yeye alifail. Na the moment ameenda kusomesha huko wengine atawafanya pia na wao wa fail. Sisi kama wazazi hiyo si mzuri. Wacha warudishe nini system venye ilikuwa, si iko sawa.
Licha ya Wizara ya Elimu kupitisha mswada huu, baadhi ya Wakenya tuliotangamana nao wamepinga hatua hii, wakitaka serikali kufanyia Wizara ya Elimu marekebisho wakati ambapo wanafunzi wanaendelea kujisajili kuingia katika vyuo vya mafunzo ya ualimu. Nikiripotia runinga ya TAS, langu jina ni Brenda Thiaine.